Okay, hongera sana, hongera sana kwa kufuatilia masomo yote ya hatua ya 6 ambayo ni kufanya mauzo endelevu kwa kujenga mfumo maalum. Tumejifunza masomo makuu matatu, ambapo kwenye somo la kwanza nilikufundisha mambo matatu ya kuzingatia kuweza kufanya mauzo endelevu lakini kiurahisi zaidi. Hayo mambo matatu ni ule mfumo tu ambao nilikwambia kwamba ni kumtoa mtu Facebook na Instagram ukampeleka WhatsApp ukajenga uaminifu, halafu baadaye ukaja ukauza kiurahisi kabisa. Jambo la kwanza tukasema ni ule uwezo wako wa kuchukua watu, wa kuweza ku capture, kuweza kuchukua watu hapa, kuwafanya watu hapa wakufuate, wakutoe, yani watoke hapa Facebook na Instagram waje kwenye grupu lako. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia, waje kwenye grupu lako la WhatsApp. Alafu mwisho wa siku sasa ndio unakuja na wapa nini? Unakuja unawapa ofa ambayo watalipia. Ofa maana yake ni ku make money sasa. Sawa? Kwa hiyo ndio mambo matatu haya. Cha kwanza lazima uwe na uwezo wa kutengeneza tangazo zuri na kuspendi pesa kidogo kwa ajili ya kupata watu, yani kwa kwenye kulipia tangazo. Lakini wakishaingia humu watu, kwa sababu sasa wataingia humu kwenye group lako, uweze pia kuwa na uwezo wa kuwafanya hao watu wakuamini. Ujenge uaminifu na hao watu, alafu mwisho wa siku uje uwape ofa ya kufanyaje, ya kufa mtu kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo ni mfumo huu. Kwa hiyo mfumo ni haya mambo matatu tu. Hakikisha unalipia matangazo mara kwa mara. Kwa mfano mimi kuna muda unakuta nalipa kila wiki tangazo iko hewani. Labda tuseme natumia, tuseme tu labda tuseme tu dola ngapi labda. Labda tuseme natumia dola 100 labda. Ndio. Dola 100 napata labda katika kila dola, katika kila dola 20, katika kila ngoja nitafute mfano mzuri ambao utanielewa. Sitaki niku confuse. Situmia dola. Labda tuseme unatumia shilingi ngapi? Labda unatumia kila tangazo unatumia just shilingi kila group labda unajaza kwa shilingi elfu ngapi? 25,000. Kwa hiyo kwa group labda kwa wiki unafanya magrupu mawili ambayo ni shilingi elfu ngapi unatumia? Shilingi 50,000 labda. Shilingi 50,000. Na kwa sababu tunafanya biashara za kitaalamu au biashara ambayo profit margin yake ni kubwa, yani faida yake ni kubwa kwa kila bidhaa, na kwamba faida yako kwenye kuja kuuza ni kubwa. Kwa hiyo unatumia shilingi 50,000 unapata magrupu mawili ambayo ni watu mia ngapi jumla? Let's say ni watu 500 au watu 400. Kuna wengine wata left left na kuja kwako super, sio wanatokea wapi? Wanakuja humu, ndio wanakuja humu kwa ajili ya kujenga trust. Hapa ndio wanajenga nini? Trust, na watu nawaelimisha, wanakupenda, wanakuamini, na kwa sababu wanatafuta suluhisho, mwisho wa siku lazima watachukua nini? Watatamani kuchukua, kujinyakulia ofa yako. Kwa hiyo hapa tunasema ni nini? Ni kujenga trust. Lazima uwe bora hapa, uweze kuwaelimisha vizuri kwa kuzingatia mambo ambayo nilikufundisha. Umeona? Kwa ukishakuwa bora hapa, basi hawa watu ni rahisi kuja kuwapa ofa wakanunua. Sasa ndo nikakupa mfano kwamba labda wewe unauza product ambayo kwa kila product unaingiza faida shilingi elfu ngapi? 50,000. Na nikakwambia ukipata watu sita katika, kwa mfano haya magrupu mawili, ukipata watu sita, na kama kwa magrupu mawili unapata watu 12. Kwa 50,000 50, na kwamba una kama shilingi elfu ngapi? 600,000. 600,000. Just simple, alafu sio vigumu hivi, sio vigumu na watu na hizo ni faida ndogo. Lazima ukiwa na product nzuri kama hizi za afya unakuta watu wanatengeneza mpaka faida zaidi ya hapo. Kwa hiyo umetumia shilingi 50,000 umeingiza 600,000. Sijui imeingia mara ngapi hii pesa. Yaani ni kitu cha kushangaza kwa kweli. Na bado hawa watu sio kwamba hawatanunua, baadaye watakuja kununua. Kwa hiyo mfumo endelevu ni kwamba, mfumo wa mauzo endelevu ni kwamba hapa matangazo ya kati Facebook na wapi na Instagram hayakati, yani kila siku liko sponsored tangazo. Nafikiri unaonaga watu ambao wanakuwa na matangazo muda wote yako sponsored muda wote. Sasa na wewe inabidi uwe hivyo. Tengeneza budget kabisa kabisa, kama mimi nitakuwa na dola fulani ambayo itakuwa inaongezeka kuliko kuitafuna. Sasa tafuna mtaji wa matangazo unakuwa hauishi, lakini pia hautaacha kutoa value, kuwaelimisha watu wako, lakini pia hautaacha kutoa nini, offer. Kwa hiyo ndio mambo matatu ambayo Nilikufundisha kwenye somo la kwanza kwamba lazima uzingatie haya mambo matatu. Sahau vyote, usisahau kulipia matangazo, usisahau kuandaa matangazo mazuri kuweza kupata watu, usisahau kujenga uaminifu kwa watu kwa kuwaelimisha mara kwa mara, usisahau kutoa ofa mara kwa mara ili kufanya mauzo. Na jambo la pili nikakwambia, nikakufundisha sasa kwenye hayo mambo matatu nikachambua jambo la pili ambalo ni kujenga uaminifu, kwa sababu jambo la kwanza tulijifunza kwenye matangazo na jinsi ya kulipia. Lakini sasa jambo la pili tukasema jinsi ya kuweza kuwaelimisha hao watu. Nikakufundisha mambo sita ya kuzingatia ili kuweza kuhakikisha hao watu unawafanyaje, unawaelimisha. Kwa hiyo hakikisha unafanya zoezi. Nenda anza kufundisha hao watu, anza kutoa value, jifunze zaidi kila siku ili uwe na vitu vizuri vya kuweza kushare na hao watu wako. Utauza kwa urahisi. Na jambo la mwisho ni kakufundisha jinsi ya kufunga mauzo kwa kutoa ofa ya kufa mtu. Nakwambia namna ambavyo utakao uandae ofa ambayo mtu akisikia basi atajiona ni mshamba kabisa kwa kuto kuchukua hatua. Nikakwambia lazima uhakikishe mteja anaona bei ni ndogo lakini thamani ya kitu ni kubwa. Lazima umfanye mteja aone, umtengenezee uharaka wa kuchukua hatua ili kusudi asije kukosa hiyo bidhaa. Nikakumfundisha namna za ofa, aina za ofa ili kusudi uchague ofa nzuri ambayo utaitumia kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo mambo yazingatie katika kila somo, hakikisha unafanyia kazi na unaweka nguvu kufanya mazoezi ambayo nimekupa. Utapata matokeo mazuri mazuri sana. Hakuna zaidi ya hapo. Tukutane katika somo lingine. Ukumbuke tumeshajifunza mambo mengi kwenye kozi yetu. Tukirudi kule tokea tulikoanza tushajifunza mambo mengi. Kwa hiyo kama utakuwa makini, yani mpaka sasa umeshakuwa mtu wa tofauti sana na utakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya biashara yako mtandaoni. Tushajifunza hatua ya kwanza ya kuandaa ubongo kumiliki biashara ya uhakika. Masomo ya humu ni mazuri na ni muhimu sana kuweza kuyazingatia. Tumejifunza kuchagua wazo zuri la biashara, jinsi ya kulipima hilo wazo. Kwa hiyo kuanzia zero kabisa tumejifunza, hata kama huna wazo, na kwamba sasa umeshakuwa na wazo, jinsi ya kujenga brand kwenye soko, namna ya kutumia matangazo, na sasa tupo kwenye mfumo wa kufanyaje, tumemaliza mfumo wa kufanya mauzo endelevu. Kwa hiyo hakikisha unachukua hatua, usiishie kujifunza na kujua, jifunze, chukua hatua, utapata matokeo mazuri.